Falaq. Kwanza hii audhu, nikimalizia audhu, maana yake ni kujikinga kwanza, alafu kujitibu wakati ukipatikana matatizo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka hii sura alikuwa tayari ni mgonjwa, alafu baada ya ugonjwa ukishajitibu, maana ya audhu ni kufanya hirzi. Hirzi upande wa kishetani wanaita hirizi. Sikia mtu amefungwa hirizi asipatikane na balaa, mtu amefanywa chanjo asipatikane na balaa. Hiyo ni upande wa kishetani ya madhalimu, lakini upande wa Mwenyezi Mungu na Mtume kuna hirzi. Ukipatikana na magonjwa ya kishetani au magonjwa ya kisiri, unajifunga mwili wako, kuna visomo unasomewa ama kuna visomo unaandikiwa katika zafarani, alafu unakunywa na unaoga nayo, mwili wako unakuwa umefungika kutokamana na magonjwa ya sihiri na magonjwa ya kishetani. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotibika na hizi sura, Mtume Jibril akamfundisha namna ya kujikinga kabla ya jambo na baada ya jambo, namna ya kujifunga. Ndio baada ya hii sihiri Mtume hajapatikaniwa tena na sihiri nyingine mpaka kufa kwake. Hiyo ni maana ya audhu, na ndio kawaida ya tiba. Hata ukienda hospitali au ukienda sehemu yoyote hapo kwamba kunafanyika kazi, kuna ile neno mnasema safety first. Safety first ni zile tahsinati, vitu vya kujihifadhi kama adhkari sabah, adhkari masaa, hizi udhu, hizi dhikri, hizo tunaitwa safety first. Cure is better than treatment, wazungu wanasema, yaani kujihifadhi ni bora kuliko kuongojea wewe upatikane na maradhi alafu ujitibu. Fahamu eh? Na hirzi huwa iko automatic. Mwenyezi Mungu aliweka automatic katika mwili wa wanadamu. Si lazima usome kisomo wala unwe Qur'ani. Kuna vitu fulani ukila wewe kama tende, asali, zinamea cells ambazo kwamba ndani ya mwili wako zinakukinga wewe na mambo ya kiuchawi na mambo ya kishetani. Kwa mfano katika mambo ya artificial, mambo yetu ya kawaida ya kiulimwengu, tunajua sisi mtu akishikwa na malaria akienda kitibiwa malaria huwa yamea cells ndani kutikana zile dawa zinaitwa anti malaria. Huyu mtu huwa ni ngumu sana kupatikana tena na ugonjwa wa malaria. Kwa hivyo ni hivyo hivyo katika tiba za mambo ya kisiri na kiuchawi. Audhu, hiyo ndio maana yake, na katika Qur'an tukasema imekuja mara mbili. Maana ya isti'adha pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, kabla hujasoma Qur'ani